Karibu tena katika mfululizo wa masomo yangu ya kinanda kwa watu ambao wanaanza kujifunza kinanda kwa mara ya kwanza, yani piano lesson for beginners. Sasa penzi mtazamaji wangu, leo tutajifunza kitu kimoja kizuri sana, nacho si kingine, kinaitwa second inversion katika ufunguo C. Sasa kabla sijaanza, kama bado huja subscribe chaneli hii, tafadhali nakuomba sana fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa katika kupata mfululizo wa masomo ambayo nitakuwa nina share na wewe. Sasa tuanze. Tulisema kwamba tunapotaka kupiga triads, kwa mfano katika ufunguo C, kidole cha kwanza kinakuwa hapo, cha pili kinakuwa hapo, cha tatu kinakuwa hapo. Kwa hiyo itakuwa namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ambayo ndo moja. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Sasa tukasema kwamba ukitaka kupata first inversion, kidole cha kwanza kinakuwa hapa kwenye namba 3 ambayo ni E, hii hapo. Cha pili kinakuwa hapo kwenye G, cha tatu kinakuwa hapo kwenye C. Kwa maana kwamba kutoka kidole cha kwanza kwenda cha pili unaruka batani moja katikati ambayo ndio hii hapa, kwa hiyo itakuwa hiyo hapo. Na kutoka cha pili kwenda cha tatu unaruka batani mbili ambayo ya kwanza ni hii hapa, ya pili hii hapa, inakuwa hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Hiyo ni first inversion. Sasa twende kwenye second inversion ambayo ndio somo langu la leo. Second inversion ni rahisi sana, kwamba kidole cha kwanza kinakuwa kwenye namba 5, yaani ni 1, 2, 3, 4, 5. Alafu kidole cha pili unaruka batani mbili katikati, yani tumeruka hii hapa, tunaruka na hii hapa, inakuwa hapo. Wakati kidole cha tatu unaruka batani moja, kwa utaruka hii hapa, itakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo ndo namba 1. Kwa namba 1, kidole cha kwanza kipo kwenye G, cha pili kipo kwenye C, cha tatu kipo kwenye E. Hii hapa. Mbili yake ni hii hapa. Mbili yake ni hiyo hapo. Kidole cha kwanza kipo kwenye A, cha pili kipo kwenye D, cha tatu kipo kwenye F. Namba 3 hiyo hapo. Kidole cha kwanza kipo kwenye B, kidole cha pili kipo kwenye E, kidole cha tatu kipo kwenye G. Namba 4 ni hiyo hapo. Kidole cha kwanza kipo kwenye C, hiyo hapo. Kidole cha pili kipo kwenye F, hiyo hapo, na kidole cha tatu kipo kwenye A, hiyo hapo, hiyo hapo. Ni namba 4. Namba 5 hiyo hapo, 5 hiyo hapo, 5 ni hiyo hapo, ambapo kidole cha kwanza kipo kwenye hiyo ni D, cha pili kipo kwenye G na cha tatu kipo kwenye B. Ya sita ni hiyo hapo, sita ni hiyo hapo. Kidole cha kwanza kipo kwenye E, cha pili kipo kwenye A na cha tatu kipo kwenye C, hiyo hapo. Alafu inayofuata ni hiyo hapo, namba 7. Namba 7, kidole cha kwanza kipo kwenye F, cha pili kipo kwenye A na cha tatu kipo kwenye D, hiyo hapo. Na mwisho ambayo namba 8 au namba 1 ndio hii hapo. Ambapo tunarudi kama mwanzo, kidole cha kwanza kipo kwenye G, cha pili kipo kwenye C, hiyo hapo, kwenye C hiyo hapo, na cha tatu kipo kwenye E. Kwa hiyo inakuwa hivi: do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Naona, kwa hiyo ndio second inversion.
Kwa mkono wangu wa kulia tutapanga vile vile kama ambavyo tulikuwa tunapanga, kwamba kidole cha kwanza kipo kwenye C, cha pili kipo kwenye G na cha tatu kipo kwenye C. Wakati kule cha kwanza hicho hapo, cha pili hicho hapo kwenye C na cha tatu kipo kwenye E. Naona hii hapo. Kwa tunaenda vile vile. Napokuja nafuata kinakuwa hapo, cha pili hapo, cha tatu hapo, kati kule nako ni vile vile, hiyo hapo, hiyo hapo, namba mbili. Namba tatu yake hiyo hapo, hiyo hapo. Kwa katika tunakuwa naruka vitatu hapo, naruka vitatu hivyo, hapo naruka vitatu, yani moja, mbili, tatu. Kwa hiyo namba nne yake huku ni hiyo hapo, huku ni hiyo hapo, tatu ni hicho hapo, naruka tatu hiyo hapo. Najaribu kuachia hivi katikati ili uweze kuona, najaribu kuachia hivi ili uweze kuona hiyo hapo. Lakini wewe kwenye kupiga usifanye hivi, wewe virudishe tu hapo ili na kuonesha ili uweze kuona. Hiyo hapo. Inafuata namba tano, hiyo hapo, huku ni hiyo hapo, namba tano, namba tano, namba tano, alafu namba sita, hiyo hapo, hiyo hapo, unaruka tena vitatu kama kawaida, hiyo hapo, hiyo hapo, saba, saba, hiyo namba saba, alafu namba moja, namba moja, hiyo hapo. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Kwa sasa niseme asante kwa.